Kuponya kwa kitu fulani A, alafu baadaye hujaelewa maana ya uponyaji wake, analeta B. Ukiwa kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako na unampenda Bwana. Unajua watu wengi wafiki kurudi nyuma, sometimes ni Mungu anakuacha. Mungu hatuachi, unajua. Mungu anatupenda regardless. As long as bado tunamkiri yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akikuponya jicho, alafu hujamtukuza ukaamini ni yeye amekuponya jicho, na kuna kitu anataka kwenye hili jicho, sikio litauma. Lengo ni kukuvuta kwake, bado uamini kwamba, kwa sababu unafahamu Mungu anajua future, anajua kuna kiwango cha imani usipofikia huko mnapoenda mtafika, utaishia njiani. Anafahamu maisha yako yanasumbuliwa na nini, upinzani ulionao katika ulimwengu wa roho, a lot of things ambavyo unataka kufanya kwenye dunia, kiwango cha imani unachotakiwa kuwa nacho. Na Mungu anafahamu imani haiwezi kuwepo bila majaribu. Soma bidhaa cha kusoma kitabu Yakobo anaeleza, inasema majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho ukiona kuna vitu vinatokea tokea vinajirudia rudia, bado kuna vinakupa huzuni ndani na unatamani kuendelea kuviomba vibadilike. Badala ya kuviombea vitu vibadilike, tafuta wapi wewe hujabadilika zaidi kutoka kwa huyo Mungu, watu wa Bwana. Then utavobadilika wewe, I assure you 100% whatever kinachokusumbua kita change completely. Completely, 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 completely. Watu wengi sasa tunakimbilia kutafuta mabadiliko kwenye vitu. Hatufahamu vitu vinakuja kwa sababu ya mabadiliko sisi ambayo hatuna. Shida sio chakula. Chakula kimnenepeshi mtu. Ukisema mimi nataka kupungua, natoa mfano. You cannot blame food. Why? Food itakwambia kuna namna unili vizuri. Ukitaka upungue nile hivi nile hivi, kinakuelekeza. But wewe unakifakamia tu. You cannot blame food. Chakula kimekuwa nafasi ya kukusaidia. Shida sio chakula. Mabadiliko hayapo kwenye chakula. Mabadiliko yako kwenye namna unavyokula chakula. Sasa Mungu akupe huzuni kutoka kwake ya kila namna. Biblia inasema mlihuzunishwa kwa namna mbalimbali. Uje utana andiko. Haleluya. Ukiona vitu vinarudia rudia kwenye maisha yako, Mungu anakuita kuna sehemu anataka mtembee. Nisikilizeni watu wa Bwana. Mimi nilishakosa chakula naombiaga na nikawa naomba chakula napewa. Lakini shida ya chakula haiishi. Yaani imagine I ask for food every day, but shida ya chakula haiishi. Mpaka siku nilipoamua kutokuomba chakula, nikamwomba Bwana. Nisikilizeni watu wa Bwana. Na nilikuwa nikiomba chakula nasikia huzuni ndani. Imagine mimi na njaa kwamba Mungu afahamu. Kuna kipindi sina, una hela. You ask someone for money. Nauli tu, yani kwenda kumtumikia huyo Mungu. Nimesema Mungu, yani maana you call someone unamwambia naomba nauli, kuna saa nimealikwa sina hela. Na walionialika hawana. Ukipewa ile hela unasikia huzuni ndani. Sasa huzuni ya nini? Hii ni nauli tu. Siku moja nikasema kuanzia leo nitatembea kwa miguu kilometa na kilometa. Hii miguu imetembea watu wa Bwana. Unatembea unaenda kuwahubiria watu usiku. The moment, siku ukitembea uombi nauli unasikia furaha. Siku ukiomba nauli hauna furaha. Sasa shida iko wapi? Shida Mungu anataka ubadilike, ujifunze kumtegemea yeye. Maana yake kumtegemea Mungu ni kutembea kwa miguu. Kumtegemea Mungu ni kutumia miguu aliyokupa. Kwa ni kumtegemea mpaka siku aikalishe miguu yako, itumie vizuri. Bado mjane, bado. Nisikilize watu wa Bwana. Nilijifunza kumtegemea Mungu mpaka kuna siku nilibakiki na suruali moja na shati moja. Nilikuwa naitwa Kauka Nikuvae. Wakaniitaga mzee wa Kauka Nikuvae. Kila siku hiyo shati nimevaa na hiyo suruali. But I will never ask for anyone anipe nguo. Do you know why? Do you know why? Ukiomba nguo, mission inaanza upya. Kwa kama ni game mlifika level 10, inakuwa crushed, inarudi level 1. Una level 9 mbele. Hapana, hapana, hapana. Sasa sijasema nyinyi mtapita huko, hapana. I'm trying to teach you guys. Siku zote nikiona kuna sehemu napita pagumu, na nikiona sipaelewi, I don't ask for anything. Ninapita kwenye hiyo hali with so much joy. You know why I know? Ikiwa solved, imekuwa solved completely. That's why. Ndio maana Mungu anataka ubadilike kipindi hicho. Ndio maana ukigundua una ukata wa hela, kila siku hela unapataga zinaisha, we bado hujamjua Mungu, kuna shida. We hela hazijai kuja zikaisha, hazinaga blessings za Mungu, they will never come na zikaisha. Zikiwa zinaisha bado unategemea hela sana. Ndio maana Mungu anaziondoa zile hela, then anakuacha una hela ili urudi tena mwanzo kuomba. Ndio maana ni kwa nini watu wengi wakipata hela anasikia furaha siku ya kwanza, siku ya pili anakuwa confused na hela alizozipata. Oh God, maybe kuna watu hamnielewi. Wako watu hapa walikuwa wanapata hela wanachanganyikiwa, wanakuwa confused. Hii, yani hamna utulivu kwenye akili. Sasa mbingu zikigundua, Mungu akitaka kufanya kuwa rich, kuwa powerful kwenye finance, Mungu anakuandaa before hajakupa hela. Ndio maana Mungu anakupa hela nyingi Faster tu. God can give you money. God, listen, let me tell you, God can give you money. Unaweza ukaamka na milioni 100. Akigundua upate usingizi kwa sababu ya milioni 100, angalia zitavyoisha. Wako watu wameshika, kuna watu hapa mkiangalia ile zilizopita kwenye maisha yenu, the trillions, inaweza fika billions of money. But hamna. You know why? Mtafute Mkristo ambio hana hela na amezoea kupata hela. Usensi moyo wake very low, very very low. Hata ujisikii kumpigia simu kwa sababu hata utapompigia hello, hello, how are you? I'm fine. Anakusubiria tena. Ngoja siku apate hela. Hello, hey, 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 hey. Shu unachokisema. That's a bad sign. Zitaondoka. You know why? I help you. God anasema I help you. Sasa wewe ukiona multiple si uta. Kuna watu wakipata hela wasalimii. Ndio maana mwambie Mungu nipe hela, sio kama nitakavyo mimi. Kama utakavyo wewe. Mapenzi yako yatimizwe. Mimi Mungu angenipa hela miaka ya nyuma ningeacha kumtumikia. Huo ni ukweli. Tukishaachana siku nyingi sana, very long time. Mimi am very honest. Mimi sio Mungu Mungu kama wewe sometimes. Mimi ni mkweli. Kwa unataka kudanganya watu wengine. Mimi nakwambia, mimi Mungu angenipa hela miaka ya nyuma za kutosha, ningeshaachana naye. Na alishanipa nikamrudishia. Unapataje hela wewe ulali usiku? Unawaza tu ile hela, unawaza ile hela. My friend, nachukua hiyo hela, namtafuta mtu mwenye shida nampa. Immediately. Ha! Yaani unaamka hela una hivi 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 hivi. Mambo gani haya? That's why kina Paulo hawakupewaga hela. Mission ya Paulo zilikuwa zitaji hela. Watu wengi wana Paulo alishakuwa na hela. Paulo alikuwa analipa mshahara mkubwa watu wa Bwana. Paulo was so rich, lakini aliacha utajiri wake wote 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 wote. Mungu akampiga upofu. Akamwambia Paulo, listen, mambo yote yameishia hapa, ya kwako ya nyuma. This is a new beginning. Go hide yourself kwa Anania, kajionyeshe. Miaka 3 walikuwa hawajui Wayahudi, nani wa Roma walikuwa hawajui Paulo yuko wapi. For 3 years ameibuka mjini namna hii. Huyu jamaa Mungu amemkuza kiasi kwamba hawezi kumgusa tena na hahitaji hela. Paulo alifika sehemu mpaka alikuwa anatengeneza nafaka za ngozi kufund safari zake za kihuduma. Mungu hampi hela. You know why? Because Paulo hahitaji hela, mission yako na hela haviendani. Ndio maana angalia injili ya Paulo alikuwa anavyohubiri. Wale watu walizoea kuishi bila hela na walikuwa wanafurahia maisha yao. Akasema japokuwa tunatingwa pande zote lakini hatuzuiwi. Hujakutana na maandiko ya Paulo namna hiyo. Kwa sababu Mungu anachoangalia ni nini? Huyu jamaa alishakuwa na mafanikio. Hahitaji mafanikio mengine. Mafanikio ni kunifanya anachomtuma kwenye hii dunia kufanya. Nisikilize, hata nikakuombe. Sijasema utakuwa Paulo, kwa hata usihuzunike. Wewe na Paulo hamna uhusiano. Stay safe in the name of Jesus Christ. Kwa sababu kuna mtu anasema mimi kama Paulo, Paulo hapana. Alipopita Paulo utapita wewe tena. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Are we together? Ndio maana Petro alikuwa confused sana. Alimwambia Yesu, okay, tunavyokufuata na hii mambo yako ya kuondoka ondoka, tutatuachaje hapa? Je, usikia mtu akamwambia unatuachaje? Paulo alimwambia, Petro alimuuliza Yesu unatuachaje? Akamwambia uzima wa milele na mtazidishwa mara 100. Ndio maana Yesu, Paulo Petro hakuelewa. Baada ya Yesu kuondoka akashangaa wanapiga injili wanakamata kamatwa tu. Akasema tuishie hapa. Tuishie hapa. Akaendelea kulala, akaenda kwa nyumba ya nani? Ehe, akaenda kukaa kule. Anakula bata tu, hataki stress. Sio yule leo ndio kusema maana wewe mfanya biashara unamchukua alafu unamwacha tu. Hawa watu walikuwa wafanya biashara very successful in business ya samaki. Alafu na Yesu Paul Petro hajamuelewa Yesu sasa alikuwa anachokitaka ni nini? Yesu anamwambia Paulo, you have everything. Na Petro, you have everything. But Petro anasema biashara zangu. Na watu wengi mko hivyo. Kiukweli Mungu anawatarajia mambo makubwa sana. You are the one mnayastopisha ya mambo yasitokee kwenu because of bad thoughts, nia mbaya, fikra mbaya, na hamtaki kubadilika hata mbingu zikiwasaidia kuwavuta kwake. Hata Mungu akikupa mafua ambayo hayaishi, yanayokuhuzunisha. Hujai kusikia mafua yanayohuzunisha? Kila wakati nilipopitia problems nilijua ni Mungu ananivuta kwake na sio shetani. Mimi I don't, kwenye matatizo yangu sikemei shetani, sina muda naye. Kwa sababu mimi siwezi imagine mtoto wako amekosa chakula na anakemea majirani. Yani wewe umekosa chakula ndani ya nyumba ya baba yako, afu unaanza kudamu majirani, mshinde kwa jina la Yesu. Nyinyi mnanifanya msipate chakula. Sio shule ninacho kusema. It's your father for God's sake. Ask him. Lazima anataka njaa ikufanye uamke akilini kwamba anakuvuta kwake. Upendo wa Mungu ni kushinda njaa. That's how he shows love. Mungu akitaka kufundisha umtii, atakufundisha ni katika vitu ambavyo vipendi. Kama Mungu akigundua hapa unahitaji kuvuka, unahitaji kuwa obedient. He will teach you things of kuwa obedient. Ukifanikiwa, you will see everything will become effortless. Nisikilize, sisi ni wanadamu ni wabishi, but kuna siku za kubadilishwa kwako zinafika. Usikwepi. Ukizikwepa utaendelea kuzunguka mlima Sinai. Hata wengine tunafahamu zinakuja. Kila siku tunabadilishwa. Kuna mabadiliko yanakuja rasmi. Haya mabadiliko yakija rasmi, Mungu akitaka uende sehemu nyingine, you'll know.
Kwamba Mungu akikuonyesha future, usifurahie future tu. Jua kuna mabadiliko yanakuja. Watu wengi wanafurahia, oh, nimeona, nimeona. Nisikilize, ukiona sana ujue kabisa vitu vitavyokuja hapo mbele. But if you know vinakupeleka kule ulipoona, kwa sababu dhahabu inapitishwa kwenye moto, watu wa Bwana. Biblia imesema hivyo, right? Utapopita kwenye moto utakuwa dhahabu safi. Kwa hiyo ukiona moto unaopita. Sasa sikiliza, sio moto uliojianzisha mwenyewe, kwa sababu kuna watu wanaanzisha vichaka vyao wenyewe vinawachoma. Zima vya kwako vyote kwa jina la Yesu usiku wa leo. Then mwambie Bwana, kama kuna namna unaweza ukanifanya kuwa dhahabu safi, I am ready. Watu wengi hamfanyi maombi. Haya ndio maombi ya magiant. Haya ni maombi ya watu ambao wanataka kuchange the atmosphere. Ni maombi ya kumwambia Mungu, prepare me for the future. Watu wengi wanafikiri Mungu akimwambia prepare for the future, Mungu atamwambia aha, usiogope, kuna ule mradi nitakupa, kuna ile kazi pale ya manager utaipata kesho na kuprepare. Preparation za Bwana sio hizo. Mungu anaweza kukupa position na kutoil to prepare for the future. The position inakusumbua, you are stressed kila siku, unaenda unaenda unaenda, unalalamika tu, Yesu, maisha gani haya? Nisikilize watu wa Bwana. Unarudi game inakuwa crash, unarudi stage 1 mpaka siku uelewe nina toil. I'm toiled for the benefit. Kwamba Mungu aweza akanitoa huko kote akanileta hapa, na alikuwa anajua kuna makorokoro kama haya. Sasa let me allow whatever kinachopita kinishape kuwa someone else wa miaka baadaye. Ukiona una position ya kutoa hiyo position, watu wa Bwana na Mungu mlishamalizana siku nyingi sana. Umechelewa, maana uko kwenye wrong position. The position must pinch you so that you see kila asubuhi uwe na masaa mawili ya kuomba, not because sababu una make sure utu wako ndani unakuwa sawa sawa na Bwana. You prepare yourself kwa kinachokuja mbele, manake ukikutana na left unaenda nacho unakitandika huko unakirudisha right. Watu wa Bwana, you know what I mean. Ukikutana watu wanakuvuruga, wewe unawavuruga, unawakalisha kwenye position zao. That's how we do things katika ulimwengu wa roho. You don't fear what they say, what they know. What you know is what you know. I am here, I am toiled because I am prepared to become the president of this country. So Mungu ameweka kwenye nafasi ambayo even ina maumivu asilimia ya 30 katika 100 to become a president. Then anakuhamisha yenye 50, then anakuhamisha yenye 100. Unakuwa toiled. Unaona kana president kama kina Trump, wale watu wamefanikiwa kwenye biashara. Usione anaongeaga kizarau yule jamaa. Yule jamaa amefanikiwa kila kitu, yani ameshakuwa toil, ameshateseka, ameshapambana, ameshasimama, akagundua kwamba I can become a president, nikanyosha nyosha ABCD. Vitu vyote anavyofanya alivyoongea akiwa kijana. You cannot toil that man. Wakati Putin anamwambia juzi, Putin anamwambia sasa tumekutana Marekani, kikao kingine tupitae Russia, alimjibuje? Sasa I'll think about it. Sio ndio kusema manake imagine anamjibu Putin na kati umeenda kumba Putin mwache uache vita. Is the only president ana ujasiri wa kukutana na Putin. Is the only president amewaita viongozi wote wa Ulaya kesho Marekani Jumatatu wakaongea walichoongea na Putin. Si unaelewa ninachosema? Is the only man anakaa anawaambia njooni Marekani. Njooni na huyo jamaa yenu yule wa Ukraine. Come tuongee. Hajawahi kuwepo rais kama huyo. I'm telling you. Hajawahi kutokea, hajawahi kutokea. Waziri mkuu wa Uingereza yuko so excited na hiyo meeting. Sio unaelewa anachokisema. Alimchukua Putin akamweka kwenye gari yake limo, ndo akatoka naye hapo. Akamwambia hamna haja ya kuchoma gari, kaa hapa. Is the only president ana ujasiri. Putin, that man is crazy. Kila mtu hatatamani kuongea naye. Kwa sababu mtu ambaye hacheki. Sasa ukiona watu kama wale, sema sababu sisi hatujifunzagi kupitia watu. Unaona this, who is this guy? Huyo mtu alishakuwa toiled. Hiyo nafasi alishaandaliwa miaka mingi mingi tu. Yaani yeye alishajiandaa. Yaani huyo mtu alishamalizana navyo. But wewe kitu kidogo tu na kulia unalia. My friend, you have a long way to go. Very long way to go. That's why nafasi ambaye ni toil kwenye utumishi wangu siitaki kwa jina la Yesu Kristo. Natakiwa nikiamka kila siku asubuhi na calamities, problems, inflictions. Watu wanielewa. So, who is this man? Ukiona na kufundisha upendo na ukiona upendo unapatikana kwenye inflictions. Mtu ambaye amekuwa toiled sana, ameumizwa sana, ndio mtu anayependa sana. Kama ule akujifunza wrong, akupata wrong revelation wakati anapita pale. Mtu anaweza kuvumilia sana, mtu ambaye ameteseka sana, lakini katika yale mateso amevuka mpaka kuna tabia mpya imejengeka ndani yake. Very patient person. Umsumbui, umwezi kuyumbisha, uko very focused. I'm training your mind people. Ndio maana huzuni ya Bwana ziko za level mbalimbali. Ziko huzuni ambazo huwezi kuzifahamu kama ni huzuni, but kuna siku baada ya huzuni zote God will establish you, God will settle you, and God will give you joy. Yesu alisema baada ya kipindi chote hicho, baada ya mateso yote hayo, somo la mlango wa 16, anasema kuna siku mtakuwa furahi na hakuna mtu atakachukua furaha yangu iliyopo ndani yenu. Nobody will take the joy that is in you. Watu wa Bwana, baada ya kutoil, ukipata nafasi kasoma habari za Daudi, kasoma habari za Daudi zote. Daudi aliteseka kweli kweli, alisuffer mpaka siku amefanikiwa kukaa kwenye nafasi ya kifalme. Zile suffering zote ziliisha. Biblia inasema Mungu alimstarehesha na hakuna mtu aliyemgusa pande zote. Kwa hiyo ukisikia mateso unayopitia saizi leo, inaashiria juu ya utukufu unaokuja baadaye. Kwa hiyo siku zote ukiona more pain, understanding kuna more glory to come. Maanake usikubali the painful in the pain things zinazokusumbua right now zisitofishe safari yako kumwamini Bwana. Ndio maana ukiona pains, ukiona different kind of inflictions, you make sure unamsogelea Bwana na una make sure unabadilika kiasi kwamba the inflictions zinakuwa inflicted. So you unaelewa ninachokisema? You need to change people. Ukiona umepaki basi sehemu kwa muda mrefu, ugundue kuna changes zinahitajika hapo, watu wa Bwana. Sio maombi mengi, changes you need to understand it. Kama kuna uvivu ulionao kwenye maisha yako, anza kuushughulikia, kwa sababu stage unayoenda unatakiwa ualale masaa 3. Stage unayoenda unatakiwa utafute vitu vya kufanya. Stage unayoenda haihitaji unakaa unaomba connection. Stage unayoenda inahitaji unaenda sehemu unasema, you guys, you must connect with me because I am capable. Sijui unaelewa ninachokisema? Ndio maana Mungu anakuprepare for the future. Ndio maana ukigundua basi limepaki sehemu fulani, umestaki kwenye maisha yako eneo fulani, ugundue it's not about kiwango cha maombi mengi. Mikesha haitakutoa. Nisikilize, fasting will never ever, if you don't understand Mungu anacho the language ya Bwana kwamba this stage unayoenda utakufa na ujinga wako. You need to change. You must change. Then ukielewa maana ya Mungu anachokitaka, you will wake up. Let me tell you guys, haujawahi kufika sehemu unaomba, ukimaliza kuomba unajigundua hata maombi uliomba hayajibiwi. You feel it na unajua hata Mungu atajibu ya maombi. Kwa kesho unatakiwa uombe tena. Hiyo ni dalili kabisa kwamba hiyo sio level ya maombi. Hiyo maombi hapa haihitajiki tena. Wewe omba, kesha, funga, do whatever. I train certain mind in this church. But nisikilizeni watu wa Bwana. Wewe funga, wewe omba, kesha, kaa njaa siku 10, 7, 8 usile. Ukimaliza ni kama umeanza safari moja tena. You need to change. You need to understand God. You need to know your weakness iko eneo gani. Shughulikia hizo tatizo ulionayo. People, you know una confidence. Unafahamu stage unaenda inahitaji confidence. Mtu ambaye anaweza akasimama akasema mimi niko hivi. Huwezi hata kusema mimi I can do that. Unabaki kuomba kazi. Kuna sehemu unatafuta kazi. Unaenda unaambia niajirini mimi kwa sababu I am too powerful. My understanding iko sharp kiasi kwamba mkinipa hii nafasi because nina hiyo akili naweza nikasolve A B C D. Do you understand? Eti umekaa una apply kazi. Wakristo kuna sehemu unafika unatakiwa uache ku apply kazi. Wewe ndio una create kazi kwa nafasi za watu. Sikiliza, dunia, ukiona dunia ilivyo, whatever unachokiona duniani leo, mwanadamu amekaa sehemu akagundua tatizo akakicreate. Kwenye kanisa tunaomba connection. My friend, people of God, grow mpaka ukae sehemu. You create solution now. Ukisha create unajua where to get money. Si unaelewa ninachokisema? That's how we do things in church. Huwezi ukasema oh Bwana nisogeze hapa. Akusogeze uelekee wapi? Watu wa Bwana. Ndio maana Yesu akasema sio kama mnipendavyo, change me, change me, change me, change my thought. I am ready kunywa hichi kikombe, but sio kama nipendavyo mimi au nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa sababu mimi kuna stage nimefika, mawazo yangu yamefika hapa, lakini nashukuru umeni-invite kwenye uwepo wako. Kwa hiyo huzuni niliyopata, now I am ready to do your willing. Biblia inasema alipokubali kunywa kile kikombe, amani, furaha ikaja kwenye moyo wake, akaondoka akawaambia, now you can rest because it is done. Watu wa Bwana, Yesu hakushinda kifo msalabani, alishinda kifo siku alipotoka Getsemani. Watu wa Bwana, na the moment ametoka Getsemani, the moment ame accept the calling, the calling haikuwepo alipokuja duniani. Calling ilikuwepo siku alipoamua kusema ikiwezekana kiondoke, lakini sio nitakavyo mimi bali utakavyo. The moment amepokea wito, the moment amenywa kile kikombe, the calling ilipokuja. Ndio maana Yesu yuko on call right now to save you, to solve you, to help you, to kuleta kwenye salvation, kukuperfect kwa kama Mungu anavyotaka. Ndio maana Roho Mtakatifu tuombee watakatifu kama apendavyo Bwana. You know why? Kwa sababu Roho Mtakatifu anachukua leo katika Yesu na kutupasha sisi habari, so that you can change more for the sake of our Father, for the sake of the kingdom of God. Ndio maana every day and every hour we are informed With the Holy Ghost so that you can, tukampendeza Bwana, tukampendeza juu ya mapenzi yake, juu ya wito wake, ili maisha yetu yana matokeo. You can start praying for yourself. Karabashaka rabasaka. You can speak in tongue if you feel it. I can feel the glory of God in this place. Rabashaka konda rabashaka rabasaka. Ah, people of God, you can pray, you can pray, you can pray. Mwambie Bwana, sio kama nitakavyo mimi. Inawezekana mimi na mawazo mabaya mengi ndani na plani nyingi nyingi sana, e Bwana, na mipango mibaya ndani yangu na plani ku execute kutoka hapa, but my mindset ina shida. E Bwana, I am ready to change. I am ready to leave my past. I am ready to leave what I have been through. I am ready to be a new person. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rapashaka. Konda rabasaka. Kanda rabashaka. I am ready. Mwambie, heal me and I'll be healed. Save me and I'll be saved. I am changed, Father. I don't want to use my way to save you. I am ready to follow you. I am ready to die in you. I am ready to be alive in you. Rapashaka. Konda rabasaka. The church of God. Something's happening in your spirit. Something's happening in your life. Kwa jina la Yesu Kristo, you will see the future. Na utaanza kuona wakati mpya tena. Utaanza kutembea kwenye hatua mpya. Konda rabashaka. Kanda rabasaka. Kanda rabashaka rabasaka. Konda rabashaka. Mwambie Bwana, draw me near to you. Nivute kwako. Nivute kwako. Ndio maana akasema, mkaribieni Bwana atawakaribia. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi katika jina la Yesu Kristo. The Mungu unataka kumkaribia Bwana, allow changes kwenye maisha yako, allow mabadiliko kwenye maisha yako. Ukiona kuna mahali unapitia vipindi fulani fulani, usivikemee wakati mwingine. Grow, kuwa. Maybe kuna position unayoenda tena inahitaji mtu ambaye amekuwa strong, mtu ambaye is capable to fight corruption, to fight umbea, to fight any kind of pain. Ndio maana unapita kwenye hilo eneo. Mtu ambaye anapokea bad news, but bado anaweza ka stand kwenye good news katika jina la Yesu Kristo. Rapashaka konda rabasaka konda rabashaka konda rabasaka rabashaka. Wherever you go, wherever you are, people, I can feel the touch of the Holy Ghost. I can feel the movement. I can feel the glory of God. I can feel the changes in your spirit. Something's happening in your life. I can hear God. I can hear salvation. I can hear healing. I can hear breakthrough. I can hear open gates. Kwa jina la Yesu Kristo, your gates are opening. Your gates are opening. You are going to another level, to another stage. Katika jina la Yesu Kristo. Korabashaka. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something's happening, something's happening. Your spirit is filled. Your spirit is filled. I can feel the changes. Nasikia kiu ndani yako ya kutamani changes, kiu ndani yako ya kubadiliko, kiu ndani yako ya kuvutwa kwa Bwana, kiu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Arabashaka, konda arabashaka. Haujakaa kwenye huduma kwa bahati mbaya, haujakuwa hapa kwa bahati mbaya. I can hear the calling is in you. I can hear the purpose is in you. I can see ndani yangu kabisa uponyaji mkuu ndani yako. Bwana anakuponya na kila uovu wa giza. Bwana anakuponya na kila fikra mbaya. Bwana anakuponya na kila kitu. Mungu alikuweka hapa kukutrain for the future, for the future. Whatever you are going through now, whatever you are going through, usiogope. Bwana anakuprepare for the better you, for the better you, for the better you, for the better you. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana akasema, enyi poor, semeni I am rich. When you are weak, sema I am strong because the Lord has done for me. Bwana amefanya kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Amekupa uhuru tena. Tembea kwenye uhuru katika jina la Yesu Kristo. Oh people, sema Holy Ghost nisaidie ndani yangu. I want to serve you with everything that I have. I want you to serve you. Mwambie nataka kutoka hapa. Fix my mind. Fix my thoughts. Kwa jina la Yesu Kristo I'm high. You people, your answers are coming right now. Wale ambao you are willing to change, wale ambao mnasema e Bwana, nimesikia neno lako sasa, niko tayari ku take action. Majibu yako kufikia kwa jina la Yesu Kristo. Wherever you are, wherever you are, Whatever you are, huwezi ukakaa hapo, utawakimbia wanadamu, utakimbia watumishi wa Bwana, but huwezi kumkimbia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Huna haja ya kuchukia watu wanakukemea, simama nao kwa jina la Yesu Kristo. Huna haja ya kuwa na hasira Bwana akikukemea, bali simama kwenye uaminifu wako, sema nina kiu ya kubadilika, nitabadilika kwa jina la Yesu Kristo. I will make Jesus famous from today kwa jina la Yesu Kristo and the red high. Rabashaka. Watu wanakuyumbisha, wakiyumbisha kumbe wanakuweka kwenye mstari. Hawa wanakuinflicted kumbe wanakusaidia kusimama kwenye your position katika jina la Yesu Kristo. Hawa wanakutorment na wanakusaidia kuserve vizuri kwa Bwana, kukua haraka kwa jina la Yesu Kristo. Anything inachokutorment, wewe ni ndoa, ni nini, popote pale ulipo, wewe na uhakika kuna future kwa jina la Yesu Kristo. Usidharau, usilale kimya, usinyamaze, usiumie, usikae kwenye eneo moja ukaacha kuomba Bwana, unatembea kwenye huzuni because of what you are going through. Simama ewe usinziae, simama ewe ulalae kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante, I am going through this because I am going to help nations. Anaenda kusaidia ndoa kadhaa kwa sababu nitavuka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nitaleta impact kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini wangu ni utajiri wangu wa baadaye. Sambia asante, nimekuwa maskini because I am prepared for the future, for the future, for the riches, for the wealth kwa jina la Yesu Kristo on the right hand, so that I can be strong in the Lord. I can be strong in the Lord kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. I can feel the movement of the Holy Ghost. Hey, people, uko katika ulimwengu wa roho pamoja na Bwana. You're here on purpose. Uko hapa kwa wito maalum. Uko hapa kuandaliwa kuwa giant. Mungu amekuita for the greatness. You have been called for greatness. In the name of Jesus Christ. In the name, aliye ndani yenu mkuu sana kuliko kwenye dunia. Inamaanisha dunia haiwezi kwa kufanya ukasafa. Whatever you are going through is the one who is in you, he knows that there is no much. Anafahamu kwa nini unapita unapopita. Ndio maana anatamani ufahamu. Usilalamike juu ya hali ulionayo. Hali ulionayo ndio ikusaidie kukuvuta kwa Bwana zaidi. Wakati watu wanakutoil, wakati watu wanakuinflict, make sure wanakusaidia wewe kukaa na Bwana vizuri. Ukiona mahali kuna mateso, mshukuru mateso unayopitia, kwa sababu katika mateso hayo you will see God. Katika jina la Yesu Kristo, I can see, I can hear. Ndio maana accept the changes, accept the changes. Huna haja ya kukopa hela kila siku kwa sababu ili uweke maisha yako watu wayaone. Kama ukikosa hela huna haja ya kukopa. Wakati mwingine you have to suffer for that. Watu wa Bwana, wacha kukopa ili ufike sehemu umwambie Bwana, kama si wewe e Bwana, na Israel na aseme sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana, pokea grace, pokea grace, pokea grace, pokea grace. It's touching you in the name of Jesus. It's touching you. The power of the Holy Ghost, the movement of the Holy Ghost, the touch of the Holy Ghost. Kwa jina la Yesu Kristo. I can feel it. I can feel it. You are accomplished. Bwana anakuaccomplish right now kwa jina la Yesu Kristo. Pale unapo struggle na kutamkia mwanzo mpya na kutamkia mlango uliofunguka tena katika jina la Yesu Kristo, na majibu yako yakajibiwe. Whether unaomba kazi popote unapotusikiliza, whether unatafuta nafasi popote, katika jina la Yesu Kristo, I release the grace of God. Nafungua milango mipya kwenye maisha yako, nafungua milango ya finance kwenye maisha yako. Bwana akakubariki kila sehemu, na favor kila sehemu. Kapu lako likajae katika jina la Yesu, kapu lako likajae katika jina la Yesu Kristo, so that you can serve the Lord. Kapu lako likajae katika jina la Yesu Kristo, kapu lako likajae katika jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe mjini na mashambani, sauti yako ikasikike tena katika jina la Yesu Kristo. Your voice must be heard kwa jina la Yesu Kristo. Ofisi na nyumba yako na kazi yako, popote inapotafuta msaada, msaada umefika kwenye ofisi yako katika jina la Yesu Kristo. I speak new connection, I speak new connection, new answers in the name of Jesus, new favor katika jina la Yesu. Watu wapya, hatua mpya, new blessing in your life, new blessing in your life this week. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukang'are katika jina la Yesu Kristo. Inuka mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Make sure you wake up in the morning and you pray for your life. Unaambia Bwana, I allow changes this today. Anything itakuja on my way will never put me down. I will stand. Any fear, any sorrow, any sadness, yote itakakuja maisha yangu nitakukimbilia wewe Bwana, kwa sababu wewe ni mwamba wangu, wewe ni uaminifu wangu wewe Bwana. Daudi akamwambia, e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Tumainie Bwana aliye afya uso kwako. Popote una huzuni yote, ukasimame tena Katika jina la Yesu Kristo. Huzuni ulionayo kwa sababu ya maamuzi mabaya, na igeuza huzuni yako kamtafute Bwana katika jina la Yesu Kristo. Whatever the sadness that you have because of the wrong decision, I connect na will ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, na navuta moyo wako kwa Bwana tena, na ugeuza moyo kamrudie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Father, I glorify you. Baba, tunakushukuru tena Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Mbinguni na duniani, e Bwana, hakuna aliye kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wa kwako, na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Wema wako na ulinzi wako Bwana, asante kwa sababu ya ishara mbalimbali, asante kwa ibada ya mfalme wa utukufu e Bwana. Hakika sign and wonders shall follow your children. Baada ya leo tunashukuru kwa ajili ya watoto wako Mfalme, kwa sababu hawa ni kazi ya mikono yako. Tunawainua watoto wako na wainua katika jina la Yesu. I bless them above measure. I bless their life. I bless their future. Baba, asante kwa neno lako Bwana majeshi litaenda kuzaa makubwa ndani yao. Neno lako litaenda kuzaa utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Father, I glorify you in the name of Jesus Christ. Asante Bwana. Father, I